Sare.
Ehe, Mdasi, ehe.
Mudathir.
Huyu kakicheza sana leo.
Walopigwa wale, umesikia bwana?
Yule yuko vizuri. Lakini hao
Walopigwa wao Otala ndo amepigwa.
Eh?
hawana lolote.
Otala ndo amepigwa. Hata huyo Pelege alifunga goli juzi.
Eh.
Ile goli ile la kumfu, wala sio mchezaji, hamna alichokifanya.
Mm.
Ni sasa karuka mateke tu.
Mm.
Kwa sasa unamchukua eti kwamba ufananishe Musonda mwenye goli 11 Zambia aliyokuja hapa leo, kacheza mechi moja useme kumpigwa.
Mm.
Ligi ya Zambia na Tanzania tofauti baba.
Umeona? Nisikiza nikwambie, sawa sawa, huyo Pelege anacheza ligi ya wapi?
Kwani Pelege ni yupi?
Si huyo alifunga goli jana katoka Kongo wapi?
Kongo TP Mazembe.
Mazembe ya wapi?
Ah.
Mazembe amemtoa kwa mkopo huko Rufiji.
Eh. Mm.
Sasa yule hawa na huyo nani beki wao hapo Otala wanasema tanki.
Mm.
Wenyewe wanasema kabisa Otala tanki, nani Onyango tanki, mitanki miwili mikutano.
Eh. Tanki eh.
Hiyo ipo hata kwao, kwani hata
Umeona?
Eh?
Sisi huwezi kusema tanki,
hao nani pia wanamsema.
Eh.
sisi tuna tanki nani?
Eh?
Mwangalie Jobu anavyofanya kazi pale Jobu.
Mm.
Umeona yule pale? Jobu anaweza kucheza peke yake na Ruvu nzima Lenasi fungu.
Mm. Mm.
Umeona Diarra golikipa. Umeona golikipa wao juzi?
Mm.
Kaa golikipa wa matope. Inapigwa huyo anaenda kulala goli. Sasa sisi hatuna vitu kama hivyo, sisi tunacheza professional bwana.
Mm.
Umeona nani lao lile benchi lao lile lina makocha utafikiri watoto wa shule wako kibao, yani karibia 70, lakini hamna mpira wowote.
Mm.
Mwangalie Mgunda, mimi nachomsifia Mgunda alipoenda Dubai amerudi na jinsi nyeusi safi kabisa. Na ndio hiyo kila mechi anachezea sasa hivi. Kila mechi anayo hiyo jinsi. Mimi hicho ndio nachomsifia, ameifanya vizuri. Na nilimwambia blaza, ukienda Dubai usikose kurudi na jinsi za Dubai. Na kweli sasa hivi Dubai kaagizia kule jinsi, ana jinsi kama zile nyeusi tatu.
Mm.
Anaonesha safi kabisa. Hilo ndio nachomsifia. Lakini wote waliorudi hawa wamerudi na malaria tu kakaangu. Wote wagonjwa.
Bwana shukrani.
Shemeji, hapo hapo tuendelee. Ngoja. Bana, jana umeuona mchezo kule Dodoma. Mpira Dubai ndio lile.
Ile ndio pila Dubai, pila Brazil. Mimi nawaambiaje wana Simba, tusikate tamaa na huyu kocha. Huyu kocha ni yuko vizuri. Yeye kama yeye hawezi kuendeleza ule mfumo aliokuwa anayoendeleza Mgunda. Mgunda kama Mgunda atabaki kocha mzuri, katuvusha hatua ya makundi. Umeona? Mimi naamini Kibu kabadilika na atakuja kufunga tu. Sababu wanamsema sana Kibu. Kibu mimi mwenyewe nilikuwa namsema Kibu. Lakini mechi zake mbili alizocheza Kibu kabadilika. Umeona anapiga pasi, umeona anakaba, umeona anakimbia. Yaani yuko vizuri, umeona? Kwa wachezaji wengine hawa bado kiukweli.
Kibu Dennis amezaliwa upya.
Kibu kazaliwa upya. Yaani mimi nacho, yaani ni nani tu?
Kamera.
Mfute bwana, maana Kibu huyo, Kibu huyo.
Umeona?
Kibu anamtoa jasho.
Yaani kiukweli Kibu watu wanasema Kibu.
Kibu anamhadisia mpaka jasho linamtoka. Ukimtetea Kibu kazi.
Mdogo wangu Kibu, kakaangu Kibu. Tuliza kwanza akili. Yaani kama kuna vitu unavitumia, kama kuna nini, tulia.
Mwisho umeisha.
Wewe ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, unajua kukaba, yaani ni bonge moja la striker, una nguvu. Yaani beki wote akikuona, ukimdindishia tu hivi, unamwacha chini, wewe unasonga mbele. Yuko poa.
Kwa hiyo nawazi kwamba mkataba wake uongezwe.
Kwa sababu bado ni mchezaji wetu. Yaani anatakiwa akiwashe.
Apewe muda zaidi.
Akiwashe. Kibu ni, yaani Kibu kiwashe.
Kibu anachomsifia labda nguvu. Sasa hata Mandonga nguvu anazo.
Umeona?
Sio nataka mpira bwana.
Unasikia huko?
Kama nguvu Mandonga mwenyewe yuko vizuri sasa hivi. Umeona bwana?
Kubali kata upepo.
Sasa nyinyi kama unataka Kibu na Mandonga tumchague nani zaidi? Basi Mandonga aje kucheza Simba. Maana kila mtu wa Simba akikwambia toa fact kuhusu Kibu. Kibu bwana ana nguvu. Kibu bwana ana nguvu. Kibu nachomsifia mimi kakomaa.
Sikia, sikiliza nikwambie.
Kibu sasa Mandonga basi naye kakomaa.
Yaani sisi mashabiki tunashindwa kuelewa. Kocha wote mzungu anaangalia huyu striker huyu, hebu ngoja kwanza. Kibu kila mzungu anaokuja lazima Kibu apendwe. Umeona? Kwa uwezo aliokuwa nao. Umeona? Ana uwezo wa kucheza na mabeki.
Kibu anapendwa, Chama hapendwi.
Umeona? Chama anapendwa.
Angalia sasa hapa.
Kwa nini asipendwe Chama?
Hapendwi, anasema mpira mbovu anaocheza.
Chama hachezi mpira mbovu.
We.
Chama ni anaumwa.
Anaumwa nini?
Tangia majuzi ile mechi hii ya KMC ya nani ilikuwa ya Mbeya City, alikuwa anaumwa na akasema kwamba mimi nitacheza nikijisikia niko vibaya nitafanyaje?
Katoka wapi? Katoka wapi? Anaumwa nini?
Nitatoka nje. Na ndio kilichotokea pale. Watu wana doubt Chama, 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 Chama kiukweli mimi
Sasa Chama unampangia kocha. Mimi nitacheza nikijisikia vibaya nitatoka nje. Unampangia kocha. Eti kwamba unasema mimi Chama nacheza naumwa malaria.
kwao ilitokea Mayele.
Nikiumwa kidogo mimi nitatoka nje. Wewe kweli?
Mayele mbona ilitokea kwao?
Angalia hapa mziki hapa. Watu wanakaa benchi.
Mayele na Azam, Mayele na Azam Chamanzi, Mayele alikuwa anaumwa. Akawaambia viongozi mimi naumwa lakini hii mechi mimi naicheza. Mbona alicheza na alifunga goli? Kwa hiyo hata Chama alikuwa na uwezo kwamba wewe unamzungumzia Chama ana assist ngapi?
Sasa huyo Mayele bwana, unamzungumzia malaika na shetani tofauti bwana. Huyo Mayele assist unapewa kombe gani?
Chama ana assist ngapi?
Unapewa kombe gani?
Anapewa kombe gani? Chama atabaki kuwa Chama.
Haya, assist ngapi anazo?
Chama anaumwa, mdogo wangu si kaka yangu, atapona.
Kafunga nani?
Mwendo ni ule ule.
Unazungumzia assist bwana. Bado uzungumzie clean sheet, unazungumzia.
Waandishi wa habari wote wanamzungumzia Chama, hakuna kumfananisha Bongo hapa.
Sikiliza nikwambie. Katika hii ligi ya Tanzania mchezaji bora ni Mayele, Mfungaji bora ni Mayele, hatukataa hiyo. Golikipa bora ni Diarra. Basi hiyo shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Wewe unaongoza nani, sio assist. Unaongoza assist dunia gani mtu anapewa tuzo ya assist? Watu wanataka utie nyavu pale, tuone nyavu. Mayele ana goli 15. Diarra ana clean sheet 12. Sasa unamfanisha, hakuna golikipa kumfanisha Diarra, si ndio? Sisi Mayele yule pale unamuona. Mayele alisema ile mechi ya Azam. Sijui anasema anaua, anasema anaumwa. Mayele ndo kapiga goli bora kishenzi, bonge la goli kali kishenzi. Azam ametulia na ile mechi ni dabi na katulia.
Lakini alikuwa anaumwa,
Lakini kocha yote mzungu anayekuja hapa anakuambia Chama mimi simtaki. Acheze katika mfumo wangu. Lakini mashabiki wanasema wewe kubali mfumo wa Chama tu, hata kama hajui kucheza, wewe ndio uingie kwenye mfumo.
Aingie kwenye mfumo.
Kocha wenye adabu zao wanasema sisi tunaondoka tunaiacha Simba. Wanaenda kumchukua Mzigua.
atakuja kumuelewa tu.
Umeona? Wewe kocha umemwona wapi Mzigua? Azamu, Simba, Yanga, Mzigua yuko Simba, Wazigua ndio makocha wanaoshindana pale kina Juma Mgunda. Ndio maana yule kocha akasema mimi sitaki kushindana na huyu. Huyu anaongea Kilugha, mimi naongea Kiingereza. Niteni kocha wangu ndo akaletwa yule wa sasa hivi. Umeona? Huyo kocha wao wenyewe viungo wanatisha kama vile yani sijui Banondo sijui nini magunia. Kwa hiyo ukiangalia jobo lile jopo lile la makocha wa Yanga na kuliangalia jopo la makocha wa Simba, ukiwaweka juu chini na juu, afu mwanangu mwambie hebu chagua makocha anacheza ngoma, atakwambia cheza ngoma wa huku Simba, jopo la makocha wa Yanga. Asante sana.
Bana, shukrani sana.